Oye. Nimekuja ngapi hadi hapa?
Ndio nataka kuconfirm ni kama ni sawa.
Alafu utawarudisha bado nitakulipa. Msanii ako wapi? Mheshimiwa.
Msanii ndio huyu.
Shuka na tisho yako.
Ndio hii t-shirt yake niko nayo. Ndio hii t-shirt yake niko nayo.
Mheshimiwa.
Mtu wangu,
Guys, nimefika, nimefika.
Waka. Naona hapo umegongwa.
I'm good.
Nilipigwa.
Nani alikugonga hapo?
T-shirt yake ndio.
Yo, tuende hivi.
Twende bro, shika hii.
Hiyo inaitwa mziba wa kujitakia una kilio? Kilio. Angalia, onyesha msanii venye yako. Huyu ni huyu tumekuja kumrescue huyu. We, utaacha pombe? Hebu nikuulize.
Na madawa.
Nataka nikuulize ndugu. Nini na nini unatumianga?
Nyama,
Hebu tuende hivi unielezee hapa ndani. Jaba,
ng'ombe, ngwai.
pombe, ngwai.
Ngwai sana sana, ngwai.
Wale tumewaamsha. Nimewaletea superstar hapa watakuwa nawaimbia. Sasa mtakuwa mnahitaji sasa. Hii inaitwa, unaona hapa? Hii inaitwa, hebu soma hapo.
Rapid
Hebu tuone kama anajua kusoma, eh? Soma.
Rapid Rehabilitation Center.
Eh. Ongea kwa sauti bana.
Rapid Rehabilitation Center.
Eh.
Rapid Rehabilitation Center for Addiction. Oh my God.
Ongea kwa sauti sija kusikia.
Empowering, recovering, empowering, recovery, restoring lives.
Hebu ongea. Hapa ni wapi sasa tuko?
Rehabilitation Center.
Eh?
Hapa tuko Kasukari Rapid Rehabilitation Center.
Kumbe unajua kusoma. So, mbona umalizi for addiction ndio nikuambie kitu?
Sometimes,
Pombe zako za hizi zimeshika. Ulitumia gani leo? Leo ulikunywa nini?
La,
Hebu kujeni hivi sasa. Nataka kuambia Wakenya nimemfikisha Rapid. Watu wangapi wako hapo niwapee brief? Okay. Kwa wale ambao mnatutizama leo usiku, huyu anaitwa MADDOX, alikuwa ni msanii wa genge na nilipigiwa simu na huyu ndugu anaitwa Kanan.
Asante man.
Kanan akani reach out. Akaniambia kwamba huyu msanii amempata kwa dump site. Mahali alikuwa amelala kwa dump site. Hii jacket amevaa ni ya Kanan. Na baada ya kuni reach out, Kanan, wewe ndio ulikimbianga kurescue msichana?
Yeah.
Wewe ndio ulikimbianga kurescue yule msichana alikuwa anapigwa na ukachapwa pia.
Nilichapa mbaya, ndio mimi. Ndio mimi.
Nilijua tutapatana siku moja.
Amen bana. Amen.
Sasa amerescue boy child ndio msimpige tena. Lazima rescue mama msichana, alienda kutetea msichana akapigwa.
Tukachapa huko.
Alafu akasema Mosiria ako wapi ya rescue Kanan. Na nikasema mimi wacha niondokee kwa sababu sikuwa nataka vita sana hiyo wakati. Lakini nikapigia simu Kanan nikamwambia be strong.
Asante.
Standing with our women. So leo amerescue boy child. Huyu anaitwa MADDOX.
Bado
MADDOX, kwa leo umeanza safari. Lazima ujikubali. Ulikuwa unatumia nini na nini na nini? Pombe?
vitu vingi
Niambie zile zenye unakumbuka, zenye zimekufanya hivi, zenye zimeharibu career yako.
sana sana. Hiyo natumia pombe, jaba na ngwai.
Ngwai, cocaine,
Yes.
cocaine, heroin, umejidunga?
Si mzuri. Hiyo hapana.
Tap tap, pills, mori,
Hakuna ni sawa. Moli, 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 moli.
hizo vitu zote umetumia. Na sasa wewe ulikuwa ni msanii mtajika. Hizo ndio zimeharibu career yako.
Zimeharibu career yangu mbaya. Hadi zimeharibu reputation.
Sasa unataka nini? Hebu nikwambie. Sasa mahali tumekuja hapa, uko ready kuanza treatment?
Yeah.
Sawa. So nimemleta Rapid Rehabilitation Center for Addiction hapa. Hapa ndio mahali leta Martha Njoki na wengine wengi ambao nimewaleta na wame go through this treatment process.
Huyu ndugu tumeanza safari na yeye for the next 3-4 months. Mkimuona hamtaona huyu tena, atakuwa anaenda studio sasa. Umesikia? Kutoka hapo unaenda kwa studio. Hebu wapatie mistari yako ndio wajue ni wewe yule msanii. Mimi zipo nopo.
Ni mtex na kamenje na kachacha type C. Msupa ameiva ametoka West. Demia macocktail na matetris. Mbogi yangu yote sina next thing. Beti amekuja show na kibeti. Leo tuna perform hadi uko West. Weekend ikifika sini happy. Waroro wamekrom na ni wengi. Mi nanejaba sai ni kuzama kashamanda biko sai kana chana. Nikapen kama iva niko waba cheng nisha seti saitu niko janta mi nanejaba saitu nikuzama kashamanda biko sai.
Ni msanii yupi umejaribu kureach out akusaidie na hawajakusaidia? Ni kina nani ulikuwa nao wenye wako fiti wao, wewe uko hivi?
X-ray. X-ray.
X-ray.
X-ray, eh.
Mlikuwa na X-ray? Yeye ako wapi sasa? Alikutoka wakati uliingia kwa addiction. Sasa uko na mzazi, mimi naitwa mzazi Geoffrey Mosiria. Unajua? Ama hata saa hii zimeshika huwezi jua. So huu ni msanii Maddox wa Gengetone, mzazi wa muziki wa kizazi kipya, wale matoi majenzi. Sasa huyu ndio msanii wenu. Na mnaona venye drugs zimemfanya jamaa, hata hii amepewa yake ndio hiyo ilikuwa chafu. Trouser amefunga na nini? Na kamba.
Hebu tuone.
Wasione nini?
Kamba.
Imagine huyu ni msanii. Wasione budi. Huyu ni msanii amefunga na kamba. Unaona hii kamba ya white hii? Tutamtafutia manguo. Wapinie namba hapo tuchangie msanii bana, msanii asiteseke. So huyu msanii nataka kuanza na yeye safari hapa Rabbit Rehabilitation Center for Addiction. I know for the next 3-4 months he will be a different person. Sasa ndugu, hapa mahali umekuja ni hospitali. Mimi tu ndio nitakuja kukuona na huyu nitakuwa namtuma on permission.
Asante.
Kwa sababu hii ni hospitali. Marafiki zako achana nao, wale wa pombe. Mandugu zako kama wako wanakusaidia achana na.
Na
Ukishapona watakuja wakuchukue kama wako ready kusaidia. Lakini mwenye ako ready kusaidia akuje. Sasa hapa hakuna pombe, utapewa kitu ina replace pombe sasa yenye inakusaidia usisikie vibaya. Hakuna ngwai, utapewa dawa ya kusaidia uache kusikia hiyo ngwai. Sawa. Water.
Sawa.
Unaona hata umegongwa mkono. So tunataka tuende sasa ndani uanzishwe admission. Tuende tukupeane kwa madaktari.
Twende. Twende mama. Nifurahia.
Enda, I think ni wapi mtaanzia? Acha set up. Unaanzishwa admission saa hii. So huyu ndugu nimemleta kwa Rabbit Rehabilitation Center for Addiction. Nilipigiwa simu na Kanan. Kanan ni yule alienda kurescue msichana akapigwa. Lakini wewe ulifanya kitu mzuri.
Asante mwana.
Unajua mimi ni patron wa madem, kina mama, single mothers.
Asante bro.
Mimi ndio kiongozi wenu na mambochi. Mambochi msiteseke nikiwa na maboy child kama hao wale wako neglected. Wewe ulikuwa na dem? Wakati ulikuwa msanii ulikuwa na dem? Hebu tupe story, dem yako ako wapi?
Sahi yako Maria.
Tuambie tu ulikuwa na dem? Ongea, acha kuogopa bana. Sasa hii already alikuwa anaitwa nani na ako wapi?
Akatoka Juju.
Gajuju. Wa wapi? Kwao ni wapi? Alikuwa ni mtoto wa matajiri.
Alikuwa anaishi pale kwenye nini? Tasia.
Alikuwa anaishi Tasia. Alikuwa ni mrembo? Hebu mdescribe.
Embakasi.
Alikuwa mrembo?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Alikuwa top.
Yaani
Na alikuwa anakukufia mbaya. Hiyo time alikuwa anakulilia.
like hadi mimi sijui gani. Juu dingi
Wakati mapombere ziliingia akakutoka na madragma.
Alitoka mbaya.
Kwa hivyo alipenda talent yako kupenda na pesa.
Lakini
Ulikuwa unashika kichele ukiwa msanii, ulikuwa unashika kama ngapi?
mimi nilikuwa nashika kichele
Kama ngapi?
100,000, 50K.
Kwenda juu. 100,000, 50K. Na mlikuwa mnakula na kachuchu. Ikaisha sasa ukabaki kama Melimera. Akaenda kama Melimera akakuacha. Yaani alienda kama Stella. Na mchapani futi 2 akakuacha juu ya una kakiru. Ndugu, Ajuju najua namtizama mazee, kama ulienda na nyota rudisha nyota ya msanii.
Wanasema wamchangie chakula.
Sawa, peana hapo namba ya simu. Wakenya wamesema wachange na pia tumlie manguo. 0707 946 783, 0707 946 783.
Alafu Mosiria kwa sumbua tu kidogo man. Mi pia nilileta story yangu hapo online. Man, mi nimeomba kazi hapo online for a very long time bro. Like, yeyote tu, yeyote tu, mi kazi yeyote bro, as long as tu ni kazi man, mi nitashukuru bro yangu walai.
Nataka mboka kama gani? Hata kama ni watchman, hata kama ni kuosha. Sasa unaishi wapi?
Mi naishi Mwihoko but
Sasa uko na namba yangu. Mwihoko si ni hapa chini?
Na kama hapo tu hapa.
Sawa. Wewe uko na namba yangu, wewe nitakutafutia kazi Kanan.
Asante man.
Kanan nitamshika mkono.
Mungu akubariki man. Amen.
Nitakutafutia kazi.
Mungu akubariki Mosiria bana.
Kwa tuende hivi sasa msanii. Mdosi. Huyu ni celeb. Yaani kumfikia ilikuwa ni shida, alikuwa watu walikuwa wanakujia hivi. Lakini sasa hizi hawataki kumkimbilia. Mimi niko na wewe. Manzee, wewe ulikuwa celeb. Star. Kuja hapa ndani Maddox, hiyo details zako. Maddox amekuja hospitali. Come here boss. Boss, sit here. Sit here. Sit down. So mahali imefika. Kujeni hivi. Mwambie tuko rapid. Sasa nitamwacha kwa mikono ya daktari. So hapa niko na msanii. Huyu ni msanii alikuwa anaitwa Maddox, msanii mnoma sana, mkali mkubwa, lakini alipotelea kwa pombe, vileo, addiction, ma heroin, ma coke, nini hizo vitu zote, ma tap tap, eh? Amezipiga zote. Zimemwaste, zimechukua maisha yake. Alikuwa homeless, analala kwa vibanda. Imagine from being a star ambao unakimbiliwa na kila mtu. Hata alikuwa anajificha ndiye asipatane na watu. Silikuwa unajificha ndio usipatane na watu. Eh? Hebu niambie ukweli. Silikuwa unajificha?
Najificha kabisa.
Ulikuwa unajificha sababu ukionekana wewe ni celeb hutaki kuonekana na watu, kila mtu anakukimbilia. Ama ni aje? Lakini mimi sijifichangi, mimi nakujanga tu mtaa, eh? Sababu mimi ni mtumizi wa watu, huduma kwa watu. So leo nimeweza kumrescue nikiwa na huyu Kanan amenipigia simu. Nimerescue huyu Maddox. Nimemleta Rapid Rehabilitation Center for Addictions atibiwe. Martha Njoki alikuwa worse kuliko huyu. Hata huyu hata ni afadhali. Pia Masi anaendelea. Masi tawaletea, tunaendelea kumfanyia panel beating Masi Karimi. Wewe unaitwa Masi Karimi? Masi Karimi anaendelea matibabu. Tunaendelea kumfanyia panel beating ya kiiva, nitawaletea Masi Karimi. So nimeleta huyu msanii hapa. Tutatembea na yeye safari for the next 3 4 5 months, kama ako sawa tutamdischarge. Alafu kuna ule msanii mwingine niletanga wa kwanza anaendelea kuiva, wataenda kufanya na yeye collab. Nitawapeleka ni studio gani unataka kuwork nayo? Yeah, unajua ni noma, naweza kutolea kitu kali tukimaliza hii.
MG Studios.
MG Na utatoa collab.
Studios.
Ngoma ya kwanza ni mimi na wewe, vile umetoka kwa Madre. Eh? Vile tumekuokoa mausiku mazee, nimeingia pale TikTok, kumbe TikTok inaokoa maisha. Yaani ulikuwa umekwama kwenye mtaa. Eh? Na mimi kama G mzazi Geoffrey Mosiria nikakuwa more serious, nikakuja pale Mirema. Ulikuwa umeenda kurema na kukemba, mademu ni kibao, lakini hawakutaki kwa sababu mfukoni hauna kichele, umesota, umegwaya, umehang. Alafu walikuwa wamekutupa kwa dump site kama Toxic Lyrikali, Buruklyn Boyz, kijana ndio mshikilie mkono. So msanii Toxic Lyrikali, Buruklyn Boyz, mazee mchukue mtu hii. Huyu mtu hii akitoka rehab mchukue mpatie collab moja arudi kwa industry. Alafu Kachuju ex girlfriend wake, najua umepata mtu, na kama hujapata mtu mtembelee, maybe anaweza kuwa part of the healing. Kachuju alienda na kichele yote. Ulikuwa na keja kabla urudi kwa street?
Ti saa bosa lina tena sana.
Ulikuwa na keja yako kabla kuja kwa street? Ulikuwa unaishi wapi ukiwa msanii?
Kasi Embakasi.
Hapo ndio ulikuwa unaishi. Na ulikuwa na keja fiti, TV, radio, kila kitu.
Kitu.
Sasa ni iliendanga aje mpaka ikaisha hivi ukarudi kwa street?
Ai.
Drugs.
Uziza.
Hmm?
Alienda.
Nani?
Singleton.
Eh? Singleton ni nani?
Boss alienda na pesa yangu yote.
Singleton. Singleton ni nani? Ni msanii?
Black Market Records.
Black Market Records walienda na do yako yote. Manzi, manager wa ama owner wa Black Market, rudishie jamaa pesa yake. Walienda na pesa ndio ukasota hivi. Pesa ngapi?
Ndio tulikuwa wasini wazito. So unajua hiyo ilikuwa na
Ongea kwa sauti. Ilikuwa ngapi?
Per month 50K.
50K per month. Oh, hiyo atakurudishia. Hiyo hata usipokurudishia mimi nitakupatia, ni pesa kidogo hiyo. Hiyo ni pocket change wakati niko nimelipwa mshahara. So huyu msanii wacha aanze safari. Sasa nataka kumhand over. Sasa mimi nimemaliza safari yangu. Nitakutembelea kesho mchana. Sasa?
Yeah, yes.
Sasa namba ya simu kwa wale mnataka kutuma tumnunulie pocket money nini nini, na hata nataka kuwalipia taxi.
Asante man.
07 07 again 946 783. Sawa. Wewe hebu kidogo tu.
Nienda nipige.
Nila. Uchukue reo kama. Hii hata patiwa akusaidie.
Sawa. Pia kana.
Hii hata ime. Hano.
Yes.
Shikia hivi.
Acha nikushikie hata.
Kuja hapa mahali kianilia hayo hapo.
Sawa.
Kiebo.
Ndio hii. Umemaliza Ken?
Niaje?
Mhm.
Niaje?
Usi, angalia hapo mdosi. Msanii.
Niko poa sana.
Unajua ni star.
Mimi naitwa Joshua.
Mm?
Hello Joshua.
Je, niaje?
Niko poa sana.
Mm. Jina ya kuzaliwa ni nani?
Eh,
Edward
tunataka tumane food ikuje. Namba ya simu ndio tuma ka food ile.
Edward nani? Edward nani?
Mm?
Kimachu.
Kimachu. Kim?
Mm.
Yes. Irungu. Irogo.
Ulizaliwa tarehe ngapi? Mwaka.
Date of birth.
Date of birth.
25 March
Mwaka.
1997.
Unajua ID namba yako?
ID.
Mm.
ID unaikumbuka?
Yes.
Ni?
Hebu usinini. Hiyo utaiandika baadaye sababu kuna wakora wanategea online waichukue.
Sawa.
Mm.
So, ulikuwa unatumia drug gani?
Jaba.
Mhm.
Hata kwa hizo zingine mute amwambie hiyo ni information yao.
Sawa. Sawa sawa.
I think tumemaliza part yetu.
Sawa sawa,
Kidogo tu.
Sawa, maliza.
tumalize.
All Ken. Kama hivi tumalize hapa. Alafu utamalizana na yeye. Come. Yela na come. Come, come, come tembe. Hii hold dakika moja hapo tunakam. Ama hold kidogo tukam.
Sawa. Guys, tuko rehab.
Utakuja umsainie.
Sawa. Haina shida.
Uko live?
Eh, niko live.
Si nitoke kidogo ni flash out.
Oh, nikutoe live kidogo ama?
Mm.
Sawa, poa.
Mm.
Mm.
Kama trouser yako hapa hivi. Hebu nataka hiyo onekana lakini tuendelee isionekane. Inaonekana tuendelee. Kama hiyo. Mm. Picha one day basi. Upige. Msanii. Mungu utaomoka. Lakini leo nini? Punguze saizi umeanza safari. The next 1, 2, 3 Hivi tukienda hivi. Unataka kunyoa? Haya tumuando over. We, si tuende sasa. Msanii ndio huyu. Ah, ingia hapo, hiyo ni washroom. Najua kuombeleza. Ah, usionyeshe washroom akienda kunyoa nini.
Sawa sawa.
Private.
Asante man.
Private.
Asante.
I think I've done my part. Nitafuatilia huyu ndugu, nitatembea na yeye safari, nitampea support. We'll give him the necessary support until I heal. We shall support him. Huyu ni msanii na pia najua kuna wasanii wengine, hata kuna msanii nilisikia ako pale Ruai anateseka hivi. Pia yeye tutamrescue. Wakenya, unapoona Mkenya anateseka, hata ndugu yako mpeleke rehab yoyote, na kama hujui any rehab, unaweza mleta hata hapa Rapid Rehabilitation Center. Namba yao ndio ile iko pale ni 07, nitawapea namba yao kwa post. Mlete tu hapa Kahawa Sukari. Utaspend pesa kidogo, lakini utasave maisha yake. Sasa tuende sasa hivi, mimi nimemaliza. The rest I'll talk with the management, waendelee wamshughulikie. Sawa. Usiende kama unataka kuongea na watu hapa nje sasa. Oi Jambe. So, nataka mfanye screen recording wale wa kurekodi, eh? Facebook unaweza end, eh?
Sawa. Ndio.
Hmm.